Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Naam, kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Japhet Busanji, ni manager wa Busanji TV kwa neema ya Bwana. Ninatamani kuzungumza na wewe Mtanzania ambaye unafuatilia Busanji TV. Hii ni TV ambayo ipo kwa ajili kabisa ya kukuletea habari za Yesu Kristo, kama ambavyo unaona hata utaratibu wetu ni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ni katika makanisa yote tunaifanya kazi ya Mungu kwa mtu yeyote ambaye yuko anamtumikia Mungu. TV hii imefunguliwa kwa makusudi kabisa maalum kwa ajili ya kutangaza neno la Bwana. Ni kwa sababu tu katika ulimwengu tulionao mambo yamekuwa mengi, watu wanakuja na jina la Yesu, lakini ndani yao wanatafuta kujitukuza wao, wanashindwa kujua kama yuko anayepaswa kutukuzwa ambaye ni Yesu pekee. Tunayo kazi ya kuhubiri injili ambayo haijagoshiwa. Tunahitaji kupata injili ya kweli, tunapaswa kuhubiri msalaba. Hiyo ndiyo kazi ya Busanji TV. Tupo kwa ajili ya kuhubiri msalaba, nguvu ya msalaba kama neno linavyosema, kwa neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini wale tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nikuombe sana wewe mtazamaji wa Busanji TV unayeguswa na huduma hii, basi tuko na mahitaji. Kama unaweza ukaguswa kutuhudumia, inawezekana tu. Kwa mfano tuna uhitaji wa kamera 1,500,000, lakini pia tuna uhitaji wa vifaa vingine kama vile laptop ya 800,000, lakini pia tuna uhitaji wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji sana msaada wako wewe mtazamaji wa Busanji TV. Mimi manager wa Busanji TV, unaweza ukanitafuta yule ambaye utaguswa basi kutuunga mkono, unaweza ukatutafuta kupitia 0782 42 17 39, nambari ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutusapoti kwa namna moja ama nyingine ni 0782 42 17 39, 0782 42 17 39. Tukuombe Mtanzania mwenye mapenzi mema, naamini mpo Watanzania ambao umebarikiwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana ifike sehemu. Na kukaribisha kuwa mfadhili wa Busanji TV popote pale ulipo, basi unaweza ukanitafuta kupitia hiyo namba 0782 42 17 39. Mungu akubariki sana. Naitwa Japhet Busanji, Japhet wa Busanji TV. Mungu kwanza.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.